Habari za mchana mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo. Hii ni taarifa ya habari ya mchana kutoka hapa Channel 10. Mimi ni Salma Shabani. Karibu, tunaanza na habari za kitaifa. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Daktari Stergomena Tax ameagiza kukamilishwa kwa wakati ujenzi wa barabara kutoka Buigiri kuelekea makao makuu ya Ulinzi wa Taifa MMUT Kikombo mkoani Dodoma. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Tax ameitoa agizo hilo mara baada ya kufanya ziara ya ukaguzi wa ujenzi wa barabara hiyo na kuonyesha kutoridhishwa na kasi ya ujenzi uliopo.
Asilimia zimeongezeka angalau 20. Tunakuja mwezi wa 9 tunakuta zimeongezeka 10, 11, imebaki asilimia 5. Hivyo ndivyo tunatarajia. So tuje tena hapa mwezi wa 8 tunaambiwa imeongezeka asilimia 1. Tutakuwa tunakuja na tunakutana, tunapoteza muda na hatupigi hatua yoyote.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Chamwino Bi Janet Mayanja akachukua nafasi hiyo kueleza umuhimu wa barabara hiyo ambayo itanufaisha vijiji vilivyopo jirani na makao makuu ya ulinzi wa taifa na watumishi wa wilaya ya Chamwino, huku mkurugenzi wa barabara nchini Wizara ya Ujenzi Mhandisi Alois Mtei akipokea maagizo ya waziri na kutoa mapendekezo kadhaa yatakayowezesha ujenzi wa barabara hiyo uweze kukamilika kwa wakati.
Hii barabara sisi kwa mfano Chamwino tuna manufaa nayo makubwa, kwa sababu vijiji vingi vya jimbo la Chamwino viko upande huu, na hii barabara sio inakuja tu huku, lakini maana yake hii barabara katika mzunguko wake unaenda kugusa wananchi, itawasaidia. Sisi kuna wakati tukitaka kwenda vijiji vingine tunafika mpaka Dodoma mjini alafu ndo tunaenda.
Timu ambayo itaungwa, moja kubwa ya nguvu ya kuweka ni kuhakikisha huo ujenzi wa madaraja unaanza haraka iwezekanavyo, na sio daraja moja liishe ndio lingine, yote manne yafanyiwe kazi kwa wakati mmoja.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa malaria katika wilaya ya Kibaha kimepungua kutoka asilimia 17.4 mwaka 2020 hadi asilimia 5.2 mwaka 2024, huku idadi ya vifo vitokanavyo na ugonjwa huo vikipungua kutoka vifo 7 mwaka 2020 hadi kifo kimoja mwaka 2024.
Akimwakilisha mkuu wa wilaya ya Kibaha Nixon Simon kufungua kikao kazi cha wadau wa afya kilichohusu kampeni ya ugawaji wa vyandarua vyenye dawa katika kaya katika halmashauri ya Kibaha, kampeni inayoratibiwa na Wizara ya Afya. Mkurugenzi wa halmashauri hiyo Regina Bieda amesema kushuka kwa maambukizi hayo kunatokana na utekelezaji na usimamiaji wa afua mbalimbali.
Haya yote yanatokana na kutekeleza na kusimamia afua mbalimbali kama zifuatavyo. Cha kwanza, ugawaji wa vyandarua kwa makundi maalum hasa wajawazito na watoto. Unyunyiziaji wa dawa za kuua viluilui wa mbu waenezao malaria. Namba tatu, utambuzi wa mapema na tiba za haraka na tiba kinga kwa wajawazito. Namba nne, uchunguzi, ufuatiliaji na tathmini ya ugonjwa huu. Tano, elimu ya afya juu ya ugonjwa huu na njia za kujikinga na kudhibiti ugonjwa huu. Lakini sita, tumefanya usafi wa mazingira ili kuondoa mazalia ya mbu.
Aidha, Bieda amewataka wadau wa afya, viongozi wa dini, viongozi wa vijiji kuendelea kuhamasisha jamii iweze kujikinga na malaria kwa kutokomeza mazalia ya mbu na kutumia vyandarua vyenye dawa ili kutokomeza ugonjwa huo ifikapo mwaka 2030.
Napenda nisisitize kuwa muwahamasishe wananchi wote wajiandikishe, na watakaojiandikisha wanapatiwa vyandarua na wanavitumia kwa ajili ya kujikinga na mbu waenezao ugonjwa huu ili tuweze kufikia lengo ifikapo mwaka 2030.
Margaret Malisa, Channel 10.
Asante sana Margaret Malisa. Ikiwa zimesalia siku mbili kuhitimisha maonesho ya biashara ya kimataifa maarufu Sabasaba, Watanzania wametakiwa kumalizia siku hizi kwa kuendelea kupata huduma mbalimbali katika taasisi za serikali ambazo zinatoa elimu na namna ya kupata huduma kwa mahali pamoja.
Akizungumzia huduma zinazotolewa na Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF, Meneja uhusiano na elimu kwa umma Lulu Mengele amesema kwa wale wote wasiofahamu utendaji kazi wa mifumo watapata nafasi ya kujifunza na kupata taarifa mbalimbali, huku wakisisitizwa waliojiajiri ikiwemo wakulima na wajasiriamali, ambapo wataweza kuwekeza kwa ajili ya mafao ya uzeeni.
Tungependa kuwakaribisha sana kwenye banda la NSSF ambalo tuko kwenye banda namba 13. Katika banda hili wanachama na wadau pamoja na wananchi kwa ujumla wataweza kupata huduma mbalimbali, huduma kwa ajili ya kuweza kuendelea kuelewa mifumo, na kwa wale wanachama ambao bado hawana uelewa wa mifumo watapata elimu hii hapa hapa kwenye banda la NSSF. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha wananchi wasiache kutembelea kwenye banda hili, na banda hili tuko na wadau wengine mbalimbali wako hapa wanapatikana, lakini NSSF sisi pia tunaubia na viwanda vya Mkulazi pamoja na Sisalana. Kwa hiyo kwa taarifa mbalimbali, kuna bidhaa ya sukari iko hapa, lakini pia vile vile kuna bidhaa ambazo zinatengenezwa na katani. Vyote hivi vinapatikana katika jengo hili la Sabasaba. Lakini pia vile vile kama nilivyokuwa nimesema hapo awali, sisi NSSF ndio mfuko ambao tunaangalia wananchi ambao wamejiajiri. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu nini kinapatikana katika maonyesho haya ya 49 ya Sabasaba katika
Michael Mwinuka ni mchambuzi wa masuala ya fedha, kurugenzi ya ustawi wa huduma za fedha, Benki Kuu ya Tanzania BOT, amewataka wajasiriamali na wakulima kutumia mfuko wa dhamana unaotoa dhamana ya mkopo kuanzia asilimia 50 hadi 75 kulingana na mkopo alioomba mhusika.
Mfuko huu unatoa udhamini wa hadi asilimia 75 ya kiasi cha mkopo unachoomba kwa miradi ambayo ni ya muda mfupi, lakini pia inatoa hadi asilimia 50 ya kiasi cha mkopo unachoomba ikiwa mradi huu unahitaji mkopo wa muda mrefu. Lakini kwa mazao ya kilimo ambayo mzunguko wake unakamilika baada ya zaidi ya miezi 12, lakini pia haizidi miezi 15, mfuko huu unatoa udhamini wa hadi asilimia 75 ya kiasi cha mkopo kinachoombwa. Kwa upande wa mfuko wa udhamini wa mikopo kwa ajili ya wajasiriamali wadogo na wakati, mfuko huu ulianzishwa kwa ajili ya kurahisisha kuongeza upatikanaji wa mitaji kwa wajasiriamali wadogo na wakati kupitia taasisi za fedha.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Asante sana Beatrice Eric. Wakati ikitajwa makampuni zaidi ya 3,000 kutoka nje ya nchi yameshiriki maonyesho ya kimataifa ya 49 ya biashara Sabasaba 2025, Tume ya Maendeleo ya Ushirika imetembelewa na makampuni kutoka China na kukubaliana kufanya biashara ya mbegu na tume hiyo. Taarifa ya Jimmy Mengele inafafanua zaidi.
Akiongea na waandishi wa habari, mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Dar es Salaam Angela Narimi amesema maonyesho ya Sabasaba yanafungua fursa za kibiashara za kimataifa na kuwataka vyama vya ushirika vyote nchini viwe na tabia ya kushiriki maonyesho mbalimbali ikiwemo ya Sabasaba kila mwaka.
Kuna watu wa mataifa mbalimbali kama Wachina wamepita hapa, walikuwa wana changamoto ya kupata bidhaa za mbegu kama hizo choroko, soya ambazo tunazo. Kwa hiyo kupitia maonyesho tumeweza kuwapa contact namna ambavyo wanaweza wakaja Tume ya Maendeleo ya Ushirika tukawaelekeza kununua hizi bidhaa kupitia masoko ambayo tunafanya ya stakabadhi ya mazao ghalani kwenye hivi vyama. Kwa hiyo kiukweli haya maonyesho sisi yametuunganisha na wadau na wanachama, yani vyama vyetu ambavyo vimekuja kwenye haya maonyesho, na imani wamenufaika sana kwa hii fursa.
Aidha, wakala wa mbegu nchini ASA wametumia maonyesho hayo kutoa elimu ya kutambua mbegu feki, huku wakitoa onyo kwa wale ambao wanafanya hujuma za kutengeneza mbegu feki, hatua za kisheria kuchukuliwa.
Hakikisha mkulima au mwananchi unaponunua mbegu inakuwa na nembo ya TOSCI. Pale juu inaandikwa TOSCI, na hakikisha ile nembo ina sehemu ya ku scratch, ya kukwangua ili uweze kutambua kwamba ile ni mbegu bora na imethibitishwa na mdhibiti ubora wa mbegu ambao ni TOSCI. Kwa hiyo kama ile mbegu ukikwangua isikuonyeshe namba zilizopo ndani, tambua hiyo mbegu ni feki, labda ile lebo wanaweza wakawa wameiskani tu. Lakini kwa wale wanaofanya udanganyifu kwa mwaka huu kwa kweli hatutokuwa na huruma nao. Tutaendelea kupita kwenye maduka, tutaendelea kupita sehemu mbalimbali Tukishirikiana pia na wenzetu wa TOSCI kuhakikisha kwamba hakuna mbegu feki inayotembea kwenye maduka.
Jimmy Mengele, Channel 10.
Jeshi la polisi kikosi cha usalama wa barabarani mkoa wa Dodoma linamshikilia dereva mmoja wa basi la kampuni ya Kimotco kwa kosa la kuendesha gari akiwa amelewa huku likisitisha safari ya basi moja linalofanya safari zake kwenda nchi jirani kwa kosa la kujaza mizigo ndani ya basi hilo kinyume cha sheria, hali inayotajwa kuhatarisha usalama wa abiria. Roda Simba anaarifu zaidi kutoka mkoani Dodoma.
Ni katika operesheni endelevu za usiku wa manane za kushtukiza zinazofanywa na kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Dodoma kuhakikisha wanatoa elimu kwa abiria na madereva juu ya kutii na kufuata sheria za usalama barabarani. Na hapa mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Dodoma, mrakibu msaidizi wa polisi SSP Yusuf Kamota anaeleza hatua kali za kisheria zilizochukuliwa juu ya madereva hao.
Katika hii operation tumekagua magari kama 45, lakini tumebaini magari mawili yalikuwa na changamoto. Kuna basi moja la toka Arusha linakwenda Njombe la Kimotco. Tulikuwa tunafanya zoezi la kuwapima madereva ulevi, tumemkuta dereva mmoja ana kilevi, tumemshusha, tunamshikilia. Vile vile tumekagua basi la toka nchi jirani limejaza mizigo sana ndani. Na lenyewe tumelishikilia linashusha ile mizigo. Mizigo kuwekwa ndani ya gari ni hatari na ni changamoto. Bado naendelea kutoa wito kwa madereva wasinywe, wasiendeshe mwendo kasi, watii sheria bila shuruti, watafute mapumziko ili wawe salama hasa katika hizi safari za usiku.
Kwa upande wake dereva wa basi Bwana Jafari Mwita akaelezea namna operesheni hiyo inavyowatia moyo madereva.
Hiki kinatupa moyo, kinaturudisha barabarani. Hata kama una msongo wa mawazo, wanatuonyesha askari wako pamoja na sisi. Inatujenga kutii sheria bila shuruti.
Baadhi ya abiria wakapata wasaa wa kuelezea umuhimu wa operesheni hizo zinazofanywa na kikosi cha usalama barabarani.
Yaani kwa operation maaskari wetu wanaofanya sasa hivi jeshi la polisi kwa kweli wako vizuri. Kwa sasa hivi magari yanaanguka ovyo, hatujui kinachoangusha ni nini. Kumbe dereva kalewa, magari yanadondoka. Kwa hiyo tunashukuru serikali ya Mama Samia.
Jeshi la polisi ninachotaka kuwaambia wazidishe huduma hii na ukaguzi wa mara kwa mara, ukaguzi mwingine wa kushtukiza, sheria inasema washtukize.
Kutoka Dodoma, Roda Simba, Channel 10.
Unaendelea kuangalia taarifa ya habari kutoka hapa Channel 10. Mtazamaji, sasa ni habari za kimataifa ambapo shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na ukimwi UNAIDS limesema kwamba kusitishwa ghafla kwa ufadhili wa fedha kwa ajili ya kudhibiti virusi vya ukimwi kunasababisha hatari ambayo inaweza kurejesha nyuma hatua zilizopigwa kwa miongo mingi. UNAIDS inakadiria huenda kukawa na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi milioni 6 na vifo milioni 4 kufikia mwaka 2029 kufuatia Marekani na wafadhili wengine kupunguza ufadhili wao katika harakati za kupambana na ukimwi. Hii ni taarifa ya kwanza kutolewa na shirika hilo tangu kuanza kupunguzwa kwa ufadhili huo mapema mwaka huu. Takwimu hizi kutoka UN zilikusanywa kabla ya Marekani kutangaza kupunguza ufadhili wake wa misaada mnamo mwezi Machi. Sasa ni habari za michezo na burudani, mtazamaji, ambapo kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kimeendelea na maandalizi kabambe kikiwa nchini Misri kujiweka sawa kuelekea michuano ya CHAN itakayoanza kutimua vumbi rasmi Agosti 2 mwaka huu. Kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa Taifa Stars Hemed Morocco amesema baada ya kuwasili nchini Misri kikosi kilipata mapumziko na kuendelea na ratiba, ambapo itakumbukwa kuwa Tanzania ni nchi mwenyeji kupitia mpango wa pamoja na nchi za Kenya na Uganda, ambapo Taifa Stars atacheza mchezo wa ufunguzi na timu ya taifa ya Burkina Faso.
Tumeweza kufanya mazoezi mepesi jana jioni na leo asubuhi tumeingia katika section nyingine. Inatia moyo kuona kila mchezaji mmoja ambaye yupo katika kikosi hichi anajaribu kuhakikisha kwamba anafuata maelekezo na ndio kitu ambacho tunakitaka. So kwangu mimi naamini tumeanzia vizuri, sio tunaamini vizuri na tutaendelea na program zetu kama ambavyo zinaendelea. Tuko vizuri kwa ufupi na tumeweza kuwasili salama. Nafikiri tumekuja hapa kutafuta utulivu. Nafikiri ndio kitu cha msingi kabisa, maanake Hakuna ile interruption ya huyu kapita, huyu kaja na rafiki yake. Ukiweka camp Tanzania all the time utakuta wako busy. Sasa nafikiri ni sehemu muhimu kuweka out nje ili kuweza kupata utulivu, lakini ni sehemu ambayo kuna equipment, viwanja vya vizuri vya kufanyia mazoezi kwa muda wote.
Hiyo ndiyo tamati ya taarifa ya habari ya mchana, mtazamaji, kutoka hapa Channel 10, kilicho bora kabisa. Usiondoke pembeni ya runinga yako, endelea kuangalia Channel 10. Mimi ni Salma Shabani na kutakia mchana mwema.